Naam, jambo mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kipindi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Naitwa Yusuf Digosi, nitakusomea habari zote kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali, kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya taarifa za kimichezo. Naitwa Yusuf Digosi, fundi mitambo ni Prosper Rutayuga. Na kukumbusha, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, tunatumia jina moja tu Times Majira, lakini pia kupitia YouTube channel yetu tunatumia TimesMajira TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari. Pia tovuti yetu ya www.timesmajira.co.tz utapata habari moto moto ambazo zimeandikwa na waandishi mahiri kabisa kutokea gazeti la Majira. Pia unaweza ukasoma gazeti Majira kwa njia ya mtandao. Kwa wale ambao wanatumia simu za Android, ingia Play Store kisha pakua application ya Times Majira. Kisha pakua, nenda sehemu ambayo imeandikwa gazeti la leo, utasoma gazeti bure kabisa. Kwa wale ambao hawana simu za Android, ingia M-Pesa kisha utasoma gazeti la Majira kwa nusu bei, shilingi 500. Karibu tuyatazame yale ambayo yameandikwa katika magazeti mbalimbali siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele leo hapa, Samia abeba zigo la mafuta, afuta tozo 8 za mafuta, wadau wasema zitapunguza makali ya gharama za maisha. Makamba asema hatua zaidi kufuata, wafanyabiashara nchini wapongeza wakitoa maombi. CCM yatoa msimamo kwa kauli ya Membe, na Dr. Mwinyi azungumzia kasi utatuzi wa kero za muungano, jinsi kashfa ya ufisadi zinavyowatesa vigogo. Dozi mpya chanjo ya uviko 19 kutua Ijumaa, na msaada serikali imepokea shilingi 195 bilioni kutoka Sweden kwenda kuboresha mazingira ya elimu. Nipashe mwanga wa jamii, nafuu bei za petroli dizeli, Rais Samia aagiza tozo zishushwe kwa manufaa ya umma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Marekani yatoa fursa visa uhamiaji kwa Watanzania. Sweden yamwaga bilioni 195 elimu. Na hapa kuna habari picha ikimuonyesha Bernard Membe akizungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mawaziri waanza kazi utatuzi wa migogoro ya ardhi, na serikali kujenga mtandao wa rada 7, na hukumu ya Aveva Kaburu ni Kisutu leo. Bei za mafuta nafuu. Hayo ni ambayo yameandikwa katika gazeti la Habari Leo kurasa ya mbele, ni baada ya serikali kupunguza tozo 8 za shushwa kwa agizo la Rais Samia. Tanzania yapewa bilioni 196 kuimarisha elimu, na 2982 watakiwa kurekebisha maombi ya HELB, ni bodi ya mikopo Tanzania. Jela miaka 30 kwa kulawiti mlemavu, ni Habari Leo. Uhuru ukweli daima. Samia aagiza kushushwa kwa tozo za petroli, lengo ni kupunguza bei na kuwapa nafuu wananchi. Dr. Mpango awakubali wanawake CCM na CCM Frelimo kuimarisha amani Msumbiji. Bilioni 2 kutumika kuboresha vituo 42 mizani, na ajali ya gari baharini, polisi ya hisi dereva alikuwa na msongo wa mawazo. Jamvi la Habari, Rais Samia awatua zigo wa Tanzania, aagiza kupunguzwa kwa tozo za taasisi za serikali kwenye nishati ya mafuta zenye thamani ya shilingi bilioni 102 kwa mwaka. Aelekeza marekebisho ya haraka sheria zinazoweza kusaidia kukabiliana na ongezeko la bei la mafuta, na lengo ni kuwapa wananchi unafuu wa bei kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo katika soko la dunia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Majaliwa avutiwa na kasi ya MSD kusambaza dawa, ahidi kuboresha baadhi ya maeneo yenye changamoto ili kuleta ufanisi. Tanzania kupokea shehena nyingine ya chanjo ya COVID-19. Sweden Yatoa bilioni 196 elimu ya msingi. Ukurasa wa 5 inaendelea. Hapa kuna taasisi ambazo zimeguswa na hii habari ambayo inasema Rais Samia kuwatua zigo wa Tanzania. EWURA tozo za udhibiti wa mafuta ni miongoni mwa taasisi zilizoguswa ni pamoja na EWURA, lakini pia TPA mamlaka ya bandari, hii ni kwenye tozo za miundombinu, na TRA ni mamlaka ya mapato Tanzania, hii ni katika tozo za kuchakata taarifa. TBS shirika la viwango Tanzania ni tozo katika kupima ubora wa kuweka vinasaba, na WMA ni wakala wa vipimo Tanzania ni tozo ya uhakiki ujazo wa melini, na TASAC wakala wa meli ni tozo ya forodha, pamoja na LGA ni ushuru wa huduma. Hizo ndo taasisi ambazo zimeguswa na hii ya habari ya Rais Samia kuwatua zigo wa Tanzania. Nikisalia katika gazeti hili hili la Jamvi la Habari upande wa michezo, kocha Poulsen anasema 18 wameanza mazoezi Stars, anasema watakusanya alama 9 nyumbani kukipiga kesho. Na kiungo Simba Saidi Konate aanza mazoezi ni baada ya kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Yanga katika ngao ya jamii, mchezo ambao Simba walipoteza. Azam FC watamba wamejipanga kombe la shirikisho. Uhuru ukweli daima upande wa michezo, Mkude ni sikio la kufa ni baada ya kutimuliwa kambini Taifa Stars. Lina Sanga kuja kivingine, Gomez kuwasoma wa Angola, na Shime apiga hesabu kali michuano ya COSAFA. Kimataifa, Mbappe akomalia kuondoka PSG. Habari Leo michezo, Kapombe Nyoni waondolewa Stars. Badru kocha mpya wa Azam chini ya umri wa miaka 17. Vijana hao wachezaji Twiga Stars wapata timu Morocco, na hukumu ya Aveva na Kaburu ni siku hii ya leo. Nipashe mwanga wa jamii michezo, Samatta Msuva wainogesha Taifa Stars, ni mtihani sasa, ni Poulsen kuamua kuanza na wote kwa pamoja. Boko Benini watua usiku. Gomez na hesabu kali za Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, hatuachi mtu. Botswana ni Taifa Stars hao, na Gomez ana mchango ana mchongo wa mastaa wapewa kazi, mzuka mpya, ishu ya Nabi iko hivi, kigogo atiwa mkono. Arteta apata wa kumrisi Alexander Lacazette ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Championi hapa mastaa Young Africans wawekewa milioni 450. Sako awekwa chini ya uangalizi Simba, kisa Ronaldo Ferguson amwakia Ole Gunnar Solskjaer. Wagana wafuata Fiston Mayele Bangala Yanga. Hayo ndo ambayo yamejiri siku hii ya leo katika kurasa za magazeti kwenye michezo pamoja na habari za siasa pamoja na kijamii. Naitwa Yusuf Ligosi, asante kwa kutenga muda wako kufuatilia kipindi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Shukrani pia zimwendee fundi mitambo Prosper Rutayuga. Mimi kwa sasa sina la ziada, ni kutakie asubuhi njema.